Naam, kwingineko mtazamaji, maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali eneo la Keiyo South, Elgeyo Marakwet wanaendelea na uchunguzi kumsaka dereva wa gari ambalo lilikuwa linasafirisha vitabu vya shule kabla ya shehena hiyo kupatikana msituni eneo la Kaptagat.
Na uchunguzi ukiendelea kuchunguza namna vitabu hivyo vilivyonuia kuwafaidi wanafunzi wa shule ya sekondari msingi kaunti ya Nyamira vilikuwa.
Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa ndani ya msitu wa Kaptagat kule Keiyo South Jumamosi asubuhi. Wenyeji wakipigwa na butwaa baada ya vitabu vilivyowekwa ndani ya maboksi 540 kupatikana vimetapakaa katika barabara iliyo ndani ya msitu wa Kaptagat. Maafisa wa polisi na wenyeji wasijue ni kina nani walioacha vitabu hivi vya shule za Nyamira Kusini na Kaskazini. Kitendawili zaidi kikiwa kutopatikana kwa dereva na gari ambalo lilitumika kusafirisha vitabu hivyo.
Tuliposikia asubuhi machiefs walivyotuambia, tumekimbia tumepata maajabu, especially vitabu ya shule. Watu wamekuja kushukisha forest na hatujui nia yao ilikuwa nini.
Sasa naomba serikali fanyeni uchunguzi haraka haraka, tujue kama hao watu walikuwa wanaleta hiyo vitabu, kama watu wako uhai ama wamepoteza uhai wao.
Maafisa wa polisi wanazidi kuchunguza ni vipi gari hilo liliendeshwa hadi msitu huo ambao unajulikana kwa ukosefu wa mawasiliano na kusalia mahame.
So investigation has commenced. How and why this is were found here is what we're now investigating. And our CSI team from Eldoret have responded. They have done their part of forensic. I believe very soon we are going to find out, we are going to have an answer and more detail on this.
Kwa mujibu wa polisi, gari ambalo lilikuwa na dereva kutoka Nairobi lilitwikwa jukumu la kusafirisha vitabu hivyo na kampuni ya East Africa Publishers, ila nao pia wangali kujua aliko dereva huyo. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi wa chama cha KUPPET kutoka Nyamira pia wakitaka uchunguzi wa haraka kufanywa.
We are challenging the Minister of Education, we are challenging our members of parliament, we are challenging the top minister officials to tell us how these books ended up in the forest, not in offices, in a forest in Baringo. Very surprising. We are even thinking that this could have been sabotage for our account for whatever reason, which we do not understand.
Vitabu vilivyopatikana msituni vimepelekwa katika kituo cha polisi cha Keiyo South, huku uchunguzi wa aliko dereva wa gari hilo ukiendelea. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.